Yes, bana, tunafahamu uongozi wa Simba bado uko kwenye mchakato wa kutafuta mrithi wa Pablo Franco Martin kama kocha mkuu wa klabu ambaye tayari tunajua Pablo ameshatimuliwa, kwa hiyo nafasi iko wazi. Na katika tetesi ambazo zilitajwa ya makocha ambao wametuma CV zao na wako mbioni kupatiwa kibarua cha kuinoa Simba Sports Club ni Adil Radi ambaye ni kocha huyu wa Apr ya pale nchini Rwanda, na imesemekana kwamba CV yake tayari imetua na ilikuwa bado michakato kadha wa kadha tu kukamilika, lakini inasemekana rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amepiga chini kutokana na CV yake kuwa haikidhi vile vigezo vya shirikisho la mpira barani Afrika kwa kocha ambaye anatakiwa kuinoa timu inayoshiriki michuano ya Champions League. Na tunafahamu hii ni changamoto ambayo Simba walikutana nayo msimu uliopita wakati ambapo walikuwa naye Didi Gomes da Rosa. Lakini baada ya taarifa hiyo kutoka kwamba Adil Radi hawezi tena kuwa kocha wa Simba, ameonekana CEO wa Simba Barbara Gonzalez huko nchini Afrika Kusini akiwa katika kikao na kocha wa zamani wa Kaizer Chiefs Stuart Baxter, na tetesi zimeanza kuzungumzwa kwamba ni kikao cha nini hicho, watu wakijaribu kujadili kwa social media kwamba kocha huyo wa zamani wa Kaizer huenda akaja kuchukua mikoba ya kukinoa kikosi cha klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia nikukumbushe, wakati ambapo Simba imeachana na Sven van der Broek, alionekana CEO wa Simba Barbara Gonzalez akizungumza na Florent Ibenge ambaye alikuwa ni kocha wa AS Vita wakati ule, na ikawa tetesi zikazungumzwa kwamba huenda Florent Ibenge akavivaa viatu vya Sven van der Broek kipindi kile, na baadaye Simba walikuja wakamwajiri Didi Gomes da Rosa. Kwa hiyo kikao hiki cha Stuart Baxter pamoja na Barbara Gonzalez yawezekana ni mambo mbalimbali ambayo yanaihusu Simba, yes, kuhusiana na benchi la ufundi, yes, lakini pia sio dalili ya moja kwa moja kwamba Stuart Baxter anaweza akaja kuwa kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba kwa kutumia dalili ya kikao hichi, kwa sababu hatujui kilichojadiliwa ndani ya kikao hicho ni kitu gani. Kwa hiyo watu tunaunganisha tu dots za picha ambayo tumeweza kuiona, na kwa sababu Simba inatafuta kocha, basi kuona picha hii watu wengi tayari wameshaipa caption kwamba Simba huenda wako kwenye mchakato na Stuart Baxter, lakini huweza kuwa wanajadili vitu vingine, mambo mengine ambayo yanahusu Simba au mambo mengine ambayo yanahusu Simba na Stuart Baxter au mambo ya technical bench. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kujadiliwa nje ya hiyo vacancy ya kocha mkuu katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo nafikiri nimeona nikujuze kuhusiana na swala hili, japo hatuwezi kuzima hizo tetesi kwamba huenda hiyo ni dalili mojawapo ya Simba kwa sababu wako kwenye mchakato wa kutafuta kocha mkuu. Lakini kuna mijadala pia inaendelea kwamba watu wanadhani, kila mtu anajaribu kutoa kile ambacho anahisi ni sahihi kwamba Simba iwe na kocha gani. Wengine wanasema itafute kocha tu wa ndani ya bara la Afrika kama hivyo ambavyo walijaribu kwa Mohamed Adil Radi. Wengine wanasema warudi barani Ulaya, wengine waende Belgium ambapo walifanikiwa na kina Aussems, kina Sven van der Broek. Wewe comment yako ni ipi? Simba unafikiri kocha gani ambaye atawafaa na kuweza kuwafikisha mbali kimataifa?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,